Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Agosti 8 mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, sifa na utukufu ni vyako. Tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi asubuhi ya leo. Tunapojifunza somo hili, Roho wako Mtakatifu akaliweke vema mioyoni mwetu na tukalitendee kazi sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema Mfalme katika uzuri wake. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na ile aya ya 7. Neno la Mungu linasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Oh, ni watu wengi kiasi ambao hawatafuti wokovu wa roho zao, ambao muda si mrefu wataomboleza kwa uchungu wakisema, mavuno yamepita, wakati wa joto umepita, nasi hatukuoka. Tunaishi katika matukio ya kufunga historia ya dunia hii. Unabii unatimia haraka. Saa za rehema zinapita haraka. Hatuna muda, hatuna hata sekunde ya kupoteza. Hebu tusikutwe tumesinzia katika lindo letu. Hebu mtu yeyote asiseme moyoni mwake au kwa matendo yake, Bwana wangu amekawiza ujio wake. Hebu ujumbe wa kurudi kwa Kristo kwa haraka kutangazwe kwa nguvu ya maneno ya dhati ya onyo. Hebu tuwashawishi wanaume na wanawake kila mahali kutubu na kuikimbia hasira inayokuja. Hebu tuwaamshe wajiandae mara moja, kwa kuwa tunajua kidogo sana kuhusu mambo yaliyoko mbele yetu. Hebu wachungaji na walei twende katika mashamba yanayokomaa kuwaeleza watu wasiojali na wasiojishughulisha wamtafute Bwana maadamu bado wakati unapatikana. Watendakazi watapata mavuno yao kila mahali watakapotangaza vipengele mbalimbali vya ukweli vilivyosahauliwa vya Biblia. Watawapata watu watakao ukubali ukweli na ambao watatoa maisha yao kwa ajili ya kuongoa roho kwa ajili ya Kristo. Bwana anakuja upesi, na inatupasa kuwa tayari kukutana naye kwa amani. Hebu tuazimie kufanya yote yaliyo katika uwezo wetu kutoa nuru kwa watu wote wanaotuzunguka. Hatupaswi kuwa na huzuni, bali tuwe wenye furaha. Na inatupasa kumweka Bwana Yesu mbele yetu daima. Anakuja upesi, na inatupasa tuwe tayari kwa ajili ya kutokea kwake. Oh, itakuwa ni utukufu mwingi kiasi gani kumwona na kumkaribisha kama watu wake waliokombolewa. Kwa muda mrefu tulisubiri, lakini tumaini letu halikufifia. Ikiwa tutaweza kumwona mfalme katika uzuri wake, tutabarikiwa milele. Ninahisi kupiga kelele kwa nguvu na kusema, tunaelekea nyumbani. Tunakaribia wakati ambapo Kristo atakuja katika nguvu na utukufu mwingi kuwachukulia watu wake waliokombolewa na kuwapeleka katika makao yao ya milele. Katika kazi kuu ya mwisho tutakutana na mambo mengi ya kukatisha ambayo hatutajua jinsi ya kushughulika nayo. Lakini hebu tusisahau kuwa nguvu tatu kubwa za mbinguni ziko kazini, kwamba mkono wa Mungu umeshika usukani na kuwa Mungu atawezesha ahadi zake zitimie. Atakusanya kutoka ulimwenguni watu watakaomtumikia katika haki. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, ninafurahi kumwona Yesu katika uzuri wake wote? Je, naishi macho yangu yakitazama kurudi upesi kwa Kristo? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.